Kujiuliza kwa nini ndoa zako huwa zinavunjika mara kwa mara na jawabu limekujaje?
Mi binadamu, kuna vitu vinatokea vinakuwa nje ya uwezo wangu. Umeelewa? Mi binadamu sijakamilika. Kuna nyakati unakuta upande mmoja unategemea vitu fulani kutoka kwangu ambavyo mimi naviongea pengine kwenye mitandao na kwenye vipindi vyangu, mwanamke atakiwa afanyiwe hivi, mwanamke atakiwa afanyiwe hivi. Kwa hiyo unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye anategemea afanyiwe yale yote ambayo unayasema, mpaka kumuogesha, kumlisha, kumletea breakfast ndani, vitu vingine hivyo huwezi kufanya vyote. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaishia kuingia kwenye tafrani. Umeona bwana huyu anaongea mambo ambayo hayafanyi. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaingia kwenye migogoro ambayo ya mara kwa mara inaua mapenzi, hatimaye ndoa inavunjika. Lakini pia kwa bahati mbaya na sio kwa ulazima, ni pia kutokuwa na uvumilivu pande zote mbili.
Ushawahi kusikitikia kazi yako kwa maana ya vile ambavyo unakuwa unaongea pointi za msingi kwenye mahusiano na mtu akawa anavutiwa na yale maneno yako kuzani kwamba vyote unavyoviongea unavitenda ndani, na inatokea sasa ndio umeingia kwenye mahusiano kama hivyo, vinakuletea shida kwa kutokuvitekeleza kwa vyote ambavyo mtu labda alikuwa kavutiwa navyo mwanzo kabla hajaingia kwenye mahusiano?
Sijawahi kujutia na sitojutia kazi yangu hiyo ya kuiongelea mapenzi, na daima mimi nitaongelea mapenzi. Ndio maana pia hata kwenye sanaa nimeingia kwenye upande wa mapenzi, bado na hudumu kwenye mapenzi. Mapenzi mimi ndio yamenitambulisha, siwezi kuyachukia. Ninachochukia ni watu kunitafsiri tofauti. Yaani mtu anadhani mimi ni malaika wa mapenzi. Yaani kwamba da, huyu jamaa huyu anavyoongea huyu yaani balaa.
Noma kabisa.
Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa na wewe, anataka yale yote uyafanye chief. Yote.
Sinamaliza tu.
Haiwezekani. Yaani asubuhi nikuletee chai kitandani, mchana nikupikie, jioni nikuogeshe, usiku nikuingilie ipasavyo mara 5 mara 7 kama ninavyoongeaga huku, afu iwe kila siku. Da, mimi nitakuwa mashine ndugu yangu, mimi nitakuwa robot. Niliwahi kuongea kwenye interview moja siku moja nikasema mwanamke anatakiwa afanyiwe tendo la ndoa sio chini ya dakika 45 mpaka lisaa. Chief, unaingia kwenye tendo na mtu anakuwekea muda
Anataka muda ule ule.
ule usema kule aone umetimia.
Sio kutokea hiyo.
Mara kibao. Mara kibao.
Na unawezaje kuihandle?
Sasa unakuta inawezekana muda unazidi, inakuwa changamoto. Inawezekana kuna siku muda unapungua, inakuwa changamoto. You understand? Sasa hapo ndo mahala ambapo vita huwa zinaanzaga. Visanga vinaanzaga hapo, kwamba unayaongea ambayo wewe mwenyewe huyafanyi. Anasahau kuna mengine mengi nimefanya ambayo pia hata sijaongea huko duniani, lakini kwake namfanyia. Anataka yaone tu yale ambayo mimi nayazungumza kwenye mtandao. Mwisho wa siku tunashindwana na ndoa zinakatika katika mfumo huo. Watu wanashindwa kuelewa. Mara nyingi sio mimi ni chanzo. Chanzo ni upande wa pili. Kutaraji mengi kutoka kwangu ambayo kama binadamu siwezi kuyakamilisha yote. Mwisho wa siku tunaingia kwenye migogoro mpaka ndoa kuvunjika.
Ni kweli uliingia kwenye ndoa nyingine mpya kwa sababu tu ya stress ambazo ulitoka nazo kwenye ndoa ambayo ilikuwa umetoka kuvunja karibuni?
Hapana, mimi kwanza binti nilomuoa sasa nilimuoa baada kama miezi 6 kuachana na huyo aliyekuwa mke wangu. Miezi 6 ilipita. Tuliachana, nikakaa muda mrefu sana. Baadaye ndo nikakutana naye huyo binti nilomuoa sasa, Zuhura, na kufunga naye ndoa. Sikuwa na stress, bali nilimpenda kwa uzuri wake, upole wake, utaratibu wake, haiba yake ya kike na utulivu wake. Na mpaka sasa tunakwenda mwaka wa pili tangu nimeoa huyo binti. Mapenzi yale yale, na kubwa zaidi ya yote nimepata naye mtoto. Ingekuwa sijampenda siwezi kuzaa na mtu ambaye sijampenda. Mwanamke ama mwanaume hazai pahala ambapo hapendi. Hii inakupa code chief. Ukiona mtu kazaa pahala anapenda. Ukitoa zile za bahati mbaya za wanaume, mtu kalewa kaenda kaingia mahali kwa bahati mbaya, lakini kwa mtu anayejielewa mpaka akiweka mbegu sehemu akazaa anapenda. Huyu binti mimi nimezaa naye mtoto. Na mtoto wetu saizi ni mkubwa. Maana yake nampenda. Haikuwa ni stress. Nilikubali kupata stress, nikaziponya, nikapona, nikaingia kwenye ndoa.
Kazi yako ni ngumu, lakini pia we ni gentleman ambaye unaangaliwa kama kioo cha jamii. Ni mambo gani makubwa ambayo unakutana nayo hususan upo kwenye ndoa, unaona kabisa kama utayafata lazima utavunja ndoa yako hii ambayo uko nayo?
Watu kutamani kukuwa na ndoa na wewe. Kwa uzuri tu, wala si kwa ubaya. Bahati mbaya ama niseme bahati nzuri tu, Kuna watu wengi wana nia za kutamani kuwa kwenye ndoa na mimi, kitu ambacho sio kibaya, lakini sidhani kama mimi saizi niko tayari kuwa na wake watatu, wawili na kadhalika. Kwa hiyo kama nitaendekeza hizo DM za kuruhusu kila mtu ni muoe, maana yake nitaharibu mahusiano yangu sasa hizi ambayo yana utulivu. Chief, sisemi tunatongozwa DM sana, lakini tuna message nyingi za namna hiyo. Tukiziendekeza tutaharibu heshima yetu, tutaharibu ndoa zetu na hata wanaume wetu. Mwanaume kamili hapimwi na kuwa na wanawake wengi. Mwanaume kamili anapimwa na utulivu wake wa mwanamke wake mmoja anayemhandle vizuri. So kama kuna kitu kitaleta tafrani yangu kwenye ndoa ni kuruhusu kelele za nje zikaingia kwenye maisha yangu. Nitaharibu maisha yangu, nitaharibu kazi yangu, nitaharibu heshima yangu, nitaharibu ndoa zangu.